Wakati huu ninapenda tufanye tukio moja zuri sana. Nimuite mama yetu Mama Grace Majige, alafu nimkaribishe na mama yetu Mama Mchungaji Nyanda. Mama Askofu Grace Majige, utapata nafasi ya kusema maneno machache ya kutuzindulia siku hii ya Mother's Day kwa wamama wa Kalangalala, yale ambayo Roho wa Bwana atakupa hapa kuyasema, na baada ya hayo mtashirikiana sasa. Mama Mchungaji Nyanda, karibu. Mtashirikiana sasa na Mama Mchungaji Nyanda. Kila mmoja atapata nafasi ya kuwasha mshumaa. Mishumaa hii ina maana tu moja ya kwamba tukio hili la Mother's Day, tunajiamini sisi ni wamama tuliojitambua. Mungu ametupa kipawa hicho kuleta vipawa vyema duniani, kuvisimamia na kuvilea vifanye vizuri ili viendelee kuzalisha product nzuri. Tunaanzisha programu hii na sisi kwetu tukiungana na wamama wengine duniani kwa siku ya leo. Kwa hiyo nikukaribishe tu kwa maneno machache ambayo unaweza ukawa nayo na baadaye ukasema hata na kasala kakufungua hii programu yetu, alafu baadaye wewe utawasha mshumaa wa kwako na mama yetu atawasha kamshumaa ka kwake hapa. Karibu sana.
Asante mama.
Tuendelee tu mama.
Baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ni siku njema sana, siku ya akina mama. Kufuatana na mchungaji jinsi alivyosema ndivyo ilivyo. Mama anayeitwa mama, mama ni mwalimu mkuu katika familia, ni mlezi. Nyakati zingine mama, si mnasikia mama?
Kwenye nani?
Okay.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nianze upya. Mama ni mama. Mimi huwa nasema hivi, mama ni wa thamani sana kuliko mwanaume. Samahani, maana imetokea sisi wa mama tukawa tunaandikwa hata kwenye makanga. Nani kama mama? Ni mama peke yake anayejua machungu. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze wa kina mama wale wa enzi ya zamani. Wana Masai upo?
Leo tumemmisi bwana.
Hayupo. Nani mwingine? Mwana Daudi na mwana Bahebe. Hebu simameni wa mama hao. Daudi ni tofauti na leo. Wamama wa leo, wamama wa leo, wasichana wa leo wanaoitwa mama, hata akiteswa kakumi kamoja tu anaondoka. Lakini wamama wa zamani wana nani huyo? Sikuachii watoto wangu, utanipiga mpaka nife. Leo msichana wa leo, mama wa leo hayupo, anasepa tu Kiswahili cha leo kabisa, hatishiki, hayumbishwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, mama ni mama, anajua machungu yote. Labda kwa sababu tunaenda kareba ndio maana, lakini Mungu amewekeza kitu. Mchungaji amesema tumeumbwa sisi wakina mama, tuna hisia, tuna upendo, tuna neema.
Ndio maana tukaitwa wamama, tuna majina mengi mno katika familia. Mama, katika familia yako wewe ni waziri mkuu, ni msaidizi, unasaidia mambo mengi sana. Na Mungu amewekeza kitu kikubwa sana maishani mwa mama. Ana upendo, ana huruma. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Sema. Ukifiwa na mtoto, mwenye kuona uchungu sana ni nani? Tuseme ukweli. Ni mama. Mama unahuzunika muda mrefu, lakini baba anahuzunika muda tu, baadaye mambo mengine sio ya kusema. Baadaye anakuomba tendo la ndoa, ni muda mchache tu, lakini wewe mama bado unafanya nini? Unalia, unahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli, chunguza. Mama ni mwalimu, mama ni mlezi anayejua machungu yote tangu katoto kaumbike, kanapoanza kucheza tumboni. Tunajifunza kwamba anza kucheza na katoto kakiwa tumboni, unakasemesha, kanasikia, kana masikio. Na baba hapa ameeleza wakina mama, ukiwa mama mjamzito, uwe tayari mambo yako, uwe na furaha wakati wowote. Ukiwa na furaha utakazaa katoto kenye nini? Mwishowe kanaitwa kasanjulini. Sio hivyo? Kumbe wewe mwenyewe ulifanya nini? Ulikasemesha kakiwa wapi? Tumboni. Kwa hiyo wamama, sisi wamama tujijue, tujitambue jinsi tulivyo, ni wa thamani sana. Ndio Mungu akatuumba, akaumbwa mwanamke, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, mama unayenisikiliza, taka sana neema ya Mungu iwe juu yako. Uwe na ombi la kuwa mama mwenye hekima sawasawa na Methali 31 mstari wa 10 hadi wa 31. Soma na uombe ombi hilo liwe la kwako katika maisha yako. Mimi nilipokuwa bado nina mume wangu niliomba ombi hilo kwamba Mungu nisaidie niwe mwanamke mwenye hekima. Huyo mwanamke mwenye hekima anayetajwa katika methali hiyo, mwenye juhudi. Niliomba hilo, mambo yakanigeukia, nikawa mjane. Hivyo hivyo nikageuza maombi yangu kwa Mungu, nikaomba kwamba Mungu, naomba Baba niwe mjane kweli kweli, niwe mjane anayejitambua, niwe mjane anayeweka tumaini, niweke tumaini langu kwako wewe Mungu, nishike na neema yako. Na mpaka leo hii ombi langu hili ninaomba kwamba Mungu anisaidie niwe mjane kweli kweli anayesemwa katika neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani kama mama?
Amina.
Hakuna. Bwana atusaidie.
Tuambia tu hata kama maneno machache tu kwamba nazindua tukio hili la Mother's Day kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa nazindua siku hii ya Mother's Day katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Washa mshumaa.
Havijatosha vigelegele wa mama tuongezee.
Nani kama mama? Nani kama
Asante, zima tu nani. Karibu.
Mama, mama, uwezo wa kukulipa sina, ulininyonyesha, naomba Mungu akupe baraka mama.
Ya, asante sana. Asanteni sana mama zangu kwa ajili ya tukio hili. Baada ya tukio hili sasa la kuzindua tukio letu hili la Mother's Day, akina mama, ninapenda nitoe nafasi sasa kwa ajili ya kipindi hiki nimpe mama mchungaji Masanyiwa atuingize kwenye kipindi ambacho ni cha shuhuda. Basi wamama wachache wale watakaopata nafasi ya kufika na kutupatia shuhuda haka. Yani unatakiwa ufanane na waliopo hapa, usiwe kama umepotelea kwenye msiba usioujua.
Asifiwe. Hongereni kuwa wamama. Mnajua ni jambo ambalo tunapaswa kumwambia Mungu asante. Sio kitu kidogo, na sio kitu cha mzaha, na sio kitu cha mchezo. Yaani hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Wewe ni kiwanda. Wale ambao mlishapita zamani basi, lakini tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kunifanya kuwa mama bora duniani. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Nilijitambulisha kwa kunyosha mikono tu. Majina yangu naitwa Anastasia Daudi Ndola. Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu, ni kwangu kabisa. Lakini sasa baadaye nikapata jina jingine, nikahamia ukoo wa Masanyiwa. Naitwa Anastasia Masanyiwa. Masanyiwa mwenyewe huyu hapa John, kijana mkubwa nyumbani, kijana wa mama. Wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichoko mbele yetu ni ushuhuda wa mama kuitwa mama, yaani kitu ambacho kinanifanya mimi niitwe nani? Mama. Kuna mwanamke lakini kuna nani? Kuna mama. Mahali pale lazima uwepo tu tofauti katika maisha. Tuna mama wa kambo, tuna mama walezi, tuna mama wakubwa, tuna mama wadogo, tuna mama wa hiari pia. Hamjapata watoto wa hiari nyie? Mimi na watoto wengi sana wa hiari ambao tena wakati mwingine yani mpaka namshangaa tu Mungu. Mungu ananipa watoto ambao mpaka sasa nao wengi ninawalea na wananiheshimu sana na ni wakubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao Mungu ananipa. Lakini sasa tunakuja kwenye habari ya ushuhuda wa kuzaa, kitu ambacho kinatutofautisha sasa kutoka kwa mama mdogo, mama mkubwa, mama wa kambo, mama wa hiari na kuwa mama mzazi. Yaani wakikaa hapo utasema huyu ni mama yangu mkubwa, huyu ni mama yangu mdogo, lakini ikifika hapa nitasema huyu ni mama yangu mzazi. Hapo ndipo tofauti unakuja. Na jina la mama mzazi huwezi ukalikopi, huwezi ukampa mtu mwingine, na wala hauwezi ukamfananisha. Ni kwa sababu gani? Nafasi ya mama mzazi, mama kuzaa, tunaanza hatua zile ambazo mama anafikia hatua ya kuolewa na kutoka nyumbani. Hata kama sio kuolewa, unapata neema ya kubeba ujauzito siku ya kwanza. Kabla, kuna wengi wanapata neema ya kutambua kama ni nani ni mjamzito siku ya kwanza, lakini kuna wengine huwa hata hatutambui, na kuna wengine hata hawajui. Utaenda kushtuliwa na daktari, naambiwa unajua una ujauzito, unasema we, hapana. Mpaka unakwenda kufanya vipimo, unasema kwamba aha, kumbe nina nini? Nina ujauzito. Na ilivyo sasa, ukishaambiwa tu, akili inachanganyikiwa, mwili unachanganyikiwa, kila kitu kinachanganyikiwa, unaanza na kupata dalili za nini? Za ujauzito. Sio kutapika, sio kuchoka, sio kulala. Tena jamani, ukimchoka na fulani naye ndo hakosagi kuja nyumbani, kila siku atabisha hodi asubuhi. Yaani zile zote ni hatua za mtu kwenda kuitwa nani? Mama.
Na huwa sio kitu kidogo, huwa sio mchezo. Ulipaka poda ikakaa, kuna wakati unafika ukipaka poda kama hujapaka. Zile zote ni hatua za mtu anakwenda kuitwa nani? Mama. Ulikuwa na umbo zuri, unafika hatua umbo hata alieleweki. Mbele ni wapi, nyuma ni wapi, kushoto ni wapi, kulia ni wapi? Yaani unakuwa sawa sawa. Zile zote ni hatua za mtu anazipitia kwenda kuitwa nani? Mama. Na hapo ndipo heshima ya mama hutokea. Na hapo ndipo thamani ya mama inafanya nini? Inatokea. Miezi 9 dada, sio mchezo. Miezi 9 mama, sio mchezo. Wiki 40 mpaka 42 sio nini? Sio mchezo. Mama, huwezi kuyameza maji yakamezeka. Kuna wakati huwezi ukaweka ugali mdomoni ukamezeka. Kuna wakati wengine wamesinzia, wewe unaamka unakaa, sio kwamba umefurahi sana. Kuna wakati yani wewe unasikia unaumwa kila mahali. Na wakati mwingine hata kama ukisema ninaumwa, kuna watu hawawezi wakakuelewa. Wakasema kwani ina maana ya mimba yake ni ya mkononi. Huwezi ukafahamu. Kila mmoja ana hatua ambazo anazipitia ili kufika kuitwa nani? Mama. Lakini bado utasafiri safari ya miezi 9. Kuna mtu mmoja hapa anacheka, maana jana alikuwa anaongea naye, ananisimulia, ananiambia yani sitaki hata kukumbuka. Maana yeye akibeba mimba anakaa ndani kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Ukienda kumsekuta anageuka tu. Unamwambia vipi ndugu yangu, nakwambia yani wewe acha. Akitaka kusindikiza kutoka hapo kufika kwa mama Jao, nakwambia haya wasalimie, anarudi. Kwa hiyo zile zote ni changamoto na hatua za kuitwa nani? Mama. Lakini mwanamke nikwambie, na mabinti ambao bado tunakwenda leba kama mimi naenda leba jamani, si mnaniona? Nasubiri muda mchache nitaenda leba na Mungu anisaidie. Tutamanini kwenda leba, tujifungue kwa njia ya kawaida. Ikilazimisha kufanyiwa operation iwe ni kwa changamoto, lakini sio kwenda kuomba operation eti kisa unatunza sijui kitu gani kile ambacho ninyi mnakifahamu. Niwaambie haiwezekani. Tuliambiwa tutazaa kwa uchungu na ni lazima tuzae kwa nini? Kwa uchungu. Lakini katika tendo hilo la kuzaa kawaida, nataka niwape sifa moja tu na thamani moja tu ambaye mtu anayezaa kwa kawaida na mtu anayezaa kwa operation wanaikosa. Mtu anayezaa kwa operation hapati neema ya mwanae kumgusa mwilini. Mtanikubalia ambao amesha kufanyia operation. Mtoto hutolewa tumboni, anabebwa na madaktari, anakwenda kuhudumiwa, atakatiwa kitovu huko huko, wewe utakuja kuonesha ukishazinduka. Na hapo ndipo utamuona. Lakini mama aliyetumia nguvu zake nyingi, akang'ata na meno, akashika huku na kule, akamwambia Mungu nisaidie. Unaona macho anataka kutoka, akili zinataka kuchanganyikiwa, unashangaa papu mtoto anatoka. Akishatoka atawekwa kifuani kwangu. Nitakuwa mtu wa kwanza kumkamata, nitakuwa mtu wa kwanza kumshika, nitakuwa mtu wa kwanza kumuona, na nitakuwa mtu wa kwanza kusema kitu kwake na hata kumwambia Mungu asante. Na hapo ndipo thamani ya mama kwa mtoto na upendo ambao baba hawezi kuupata kwangu linatokea hapo hapo. Nitamwambia mwanangu asante, atoka tumboni, bado na yale maji ya tumboni, ana utelezi wa tumboni, hajafutu hata na kanga, ana damu za tumboni zitanigusa mwilini kwangu. Ni upendo ambao ni wa thamani sana. Acheni kwamba operation ikija operation ije tu kwa maana ya kwamba nina changamoto, lakini kama sina changamoto hapana. Niwaambie jamani, ukizaa haufi. Ni maumivu ya dakika chache, lakini yataisha. Na mtoto akishatoka papu, hata kama ulikuwa umeshasema sitazaa tena, yani Masanyiwa usije tena, usinisemeshe, yani mimi, mtoto akishatoka unaweza kumtamani baba wa mtoto, Masanyiwa uko wapi, mchemsho supu na nini? Si ndio ni hivyo wa mama? Wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Tutamanini kutunza heshima ya mama, kuzaa. Tukubali kuzaa, tusikubali starehe mpaka na kwenye kuzaa. Nikwambie mama, hata kama ungelifanyia operation, wewe sio binti tena, wewe sio msichana tena, wewe sio bikira tena, wewe ni mama tu.
Kama mama wengine. Na pia aliyezaa kawaida anaweza hata akakuzidi urembo na uzuri baada ya kutoka kwenye uzazi. Utauguza uzazi na tumbo kubwa, nitauguza uzazi nafunga tumbo langu litarudi, nitakuwa binti kama mwanzo. Tuko kwenye ushuhuda kwa habari ya kuzaa. Natamani nipate wamama hata watatu tu, hata watatu ambao wanaweza wakatupa ushuhuda vile ambavyo walipita kwenye changamoto ya kubeba mimba, miezi 9 ilikuwaje, mpaka akampata mtoto, mpaka ikawaje, alienda namna gani leba. Usiogope, mahali hapo tuko wamama, wababa walioko hapa ni wawili na wenyewe ni watoto wa wanawake. Kwa hiyo wana haki ya kuyajua yote ambayo tunaweza kufanya nini, tukazungumza hata kusiwe na shida. Wewe unapotoa ushuhuda, wewe unaposhuhudia, kuna mama mmoja anatiwa moyo, kuna mama mmoja anajifunza, kuna mama mmoja anafanya maamuzi, kuna mama mmoja anatiwa moyo. Unaweza ukatusimulia, ulipata changamoto kupata uzazi. Kuna watu walipata changamoto sana kwa namna ya kubeba mimba, namna ya kupata ujauzito, walitengwa na familia, walidhihakiwa, walitukanwa. Lakini kuna watu walipata changamoto, walizaa jinsia moja, wakaonekana sio watu wa faida na wa thamani. Zile zote ni changamoto. Kwa hiyo tukishare leo kwa pamoja, ukazungumza kutoa ushuhuda kwa ufupi, lakini pia namna gani umelea watoto, namna gani sasa unaona kuwa ni baraka kwako, bado ni afya pia. Watatu tu. Nafasi jamani ni chache. Hatutaji kubembelezana, ni kitu ambacho Mungu ametupa neema. Kama unasikia kibali moyoni cha kuweza kusimama na kutoa ushuhuda, mimi nikukaribishe. Karibuni sana. Amina, wa kwanza tayari. Karibu sana.